Audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu wanawake waliotajwa katika Quran. Na leo hii nitazungumzia binti wawili wa Nabii Shuayb alayhi salam. Dada zangu katika imani, mabinti hawa wawili wa Nabii Shuayb alayhi salam wametajwa katika Quran kama wanawake wawili, mraatan tadhud, yani mraatan, yani wanawake wawili, katika kisa ambapo Nabii Musa alayhi salam alipokutana nao katika sehemu ijulikanayo kama Madiana wakichunga kondoo wao, akawa na hisia kubwa sana nao na kuwauliza sababu iliyopelekea wao kuchunga kondoo na kujikinga mbali na kisima cha maji na kondoo wao. Walimwambia Nabii Musa alayhi salam kwamba baba yao alikuwa mzee sana na hakuwa na mwana wa kiume wa kuchunga kondoo. Wakati huo huo wakulima wengine walikuwa wamemaliza kunywesha mifugo yao na walikuwa wameweka jiwe kubwa nzito juu ya mdomo wa kisima, na kwamba ingechukua watu 10 wenye nguvu kuondoa, ndipo wale mabinti wa Nabii Shuayb wapate kuwanywesha mifugo yao maji. Dada zangu katika imani, kwa hivyo Musa alayhi salam kwa nguvu zake zote na za kimwili alizojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alihamisha jiwe lile kubwa peke yake na akatoa yani maji kwenye kisima. Aliwapa mabinti hao maji kunywesha kondoo wao, kisha akarudisha lile jiwe kubwa pale ulipokuwa. Kisha akarudi kwenye kivuli cha mti aliyokuwa yani amepumzika chini yake, na akaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa kumpa majaliwa haya makubwa ya nguvu za mwili. Dada zangu katika imani, angalia heshima aliyokuwa nao, yani waliokuwa nao mabinti hawa wawili wa Nabii Shuayb alayhi salam, kwani hawakujiingiza miongoni mwa yani wanaume, na jinsi pia walivyochunga mali ya baba yao huku wakiwa na sifa ya haya na unyenyekevu wao. Katika zama hizi za leo, dada zangu katika imani, kwa masikitiko makubwa tunaona wanawake wengi miongoni mwetu wakiminyana kwa kukosa subra miongoni mwa wanaume bila kuzingatia vazi la kisheria. Na kwa upande mwingine, wapo wanaume wanaohiari kutomsaidia mwanamke katika dhiki ila kwa mambo machafu ya kidunia kama kuzini naye. Tunajikinga sote dada zangu katika imani, yani wanawake wa Kiislamu, kutokana na tabia chafu kama hiyo. Mabinti hao dada zangu katika imani wawili wa Nabii Shuayb alayhi salam walimjulisha baba yao Nabii Shuayb alayhi salam na kumtaka arudishe mema kwa Nabii Musa alayhi salam kwa msaada wake. Nabii Shuayb alayhi salam alifurahishwa sana na habari hizo njema na akamtuma mmoja wa binti zake kumwalika Nabii Musa alayhi salam. Kwa ombi la baba yake, mmoja wa mabinti alikwenda kwa Nabii Musa alayhi salam kwa haya, akiwa na haya nyingi sana, na kumtaka aende naye kwa baba yake ambaye alitaka kumlipa kwa wema wake. Nabii Musa alayhi salam akasimama kwenda naye nyumbani kwa baba yake na akamwambia atembee nyuma yake na amwelekeze njia. Nabii Musa alayhi salam alimweleza binti huyo kwamba sababu ya ombi lake hilo ilitokana na hofu yake kwamba huenda upepo ukavuma na kufafanua yani umbile la mwili wake chini ya mavazi yake ikiwa angetembea mbele yake. Dada zangu katika imani, hii inadhihirisha wazi ubora wa Ajabu wa usafi wa mitume wote, yani ubora wa ajabu wa, yani ubora wa iman na usafi wa mitume wote waliokuwa nayo. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika sifa hizi za mitume wakubwa kabisa, yani ni sifa ambayo kwamba yani tunapaswa kuiga sisi kama Waislamu. Nabii Musa alayhi salam yani aliandamana na binti yule na mpaka yani walipofika nyumbani kwa baba yake Nabii Shuaib alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alimueleza Nabii Shuaib alayhi salam kisa chake kwa kina tangu kuzaliwa na sababu zake za kuondoka Misri. Aliposikia maelezo ya Nabii Musa, Nabii Shuaib, yani aliposikia maelezo ya Nabii Musa alayhi salam, Nabii Shuaib alimpa moyo sana. Kisha mmoja wa mabinti zake aliomba kwa upole kwa baba yake amwajiri Nabii Musa alayhi salam, kwa vile alikuwa na nguvu nyingi za kimwili na alikuwa mtu mkweli na mwaminifu. Vile vile alimfahamisha baba yake kuhusu yale ambayo Nabii Musa alayhi salam alimuomba afanye wakati wa kurudi nyumbani wakiwa na Nabii Musa. Dada zangu katika iman, Nabii Shuaib alayhi salam ambaye alifurahishwa sana na habari hizo, alimuozesha binti wake Safura aitwaye Safura kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alikubali ombi hili la fadhla na akakubali kuchunga kondoo wa Nabii Shuaib yani alayhi salam kwa miaka 8, na pia akapewa fursa ya kuendelea kwa miaka 10. Nabii dada zangu katika imani, yani ni mmoja, Nabii Musa alayhi salam ni mmoja wa mitume wakubwa na wenye subra kuliko wote. Alimfanyia kazi Nabii Shuaib alayhi salam kwa muda wote wa miaka 10. Dada zangu katika imani, kisa hiki cha Nabii Musa alayhi salam na mabinti wawili wa Nabii Shuaib kimetajwa katika Quran Surat Al-Qasas aya ya 23, 24, 25, 27 na 28. Yani anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ar-Rahman aya ya 59, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya ihsani, yani ya wema, ila kulipa kwa wema vile vile. Ama kwa hakika dada zangu katika imani, baada ya kusikia hadithi hiyo mashuhuri au kisa hicho mashuhuri cha Nabii Musa alayhi salam na Nabii Shuaib alayhi salam, tunapata mafunzo yafuatayo kwamba Nabii Shuaib alayhi salam alimuozesha binti yake kwa mwanamume baada tu ya kuhakikisha kwamba ni mwaminifu, mwadilifu wa kidini na ana dini. Na huu ndio msingi ambao ndoa yani katika Uislamu inapaswa kuanzishwa. Huu ndio msingi unaoafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Al-Baihaqi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa mtu mwenye tabia nzuri ya kidini na mwenendo mzuri wa kumposa binti yake, basi wa kumposa yani binti wako akiwajia, basi muozesheni binti yenyu, na msipofanya vile au hivyo kutakuwa na ufisadi mkubwa duniani. Yani akiwajia mtu mwenye tabia nzuri na mwenye dini na mwenye mwenendo mzuri kuposa yani binti yenyu, basi muozesheni, na msipofanya hivyo kutakuwa na ufisadi mkubwa duniani. Hilo ni funzo la kwanza tunapata katika kisa ya Nabii Musa na Nabii Shuaib. Na funzo la pili tunalopata pia, tumejifunza kutokana na kisa hiki umuhimu wa wanawake kutembea nyuma ya wanaume wao wakiwa barabarani, kwani ni kinga kwao na ruhusa ya mwanamke kutoka nyumbani kwake kwa ajili ya nini? Ya dharura. Kadhalika tumejifunza. Na jambo la tatu kadhalika pia tumejifunza umuhimu wa yani kuthamini watu Na wema wao kwa kuwa wakarimu kwao. Dada zangu katika iman, tutakomea hapo kwa leo na tutaendelea kadhalika na darsa yetu kuhusu wanawake waliotajwa katika Quran. Shukran jazila.